Bismillah, alhamdulillah. Sisi kama Singida Fountain Gate maandalizi yameshakamilika mchezo wetu wa kesho dhidi ya Kagera Sugar, na atmosphere wale hali halisi ya timu pamoja na mazingira ya kambi yako salama. Kwa hiyo tunachoshukuru Mwenyezi Mungu ni kutupa afya njema mpaka muda wa mchezo utakapofika, ili tuweze kupambana kwa ajili ya kupata pointi tatu kwa ajili ya Singida United, Singida Fountain Gate.
Swali?
Sawa coach, umetoka kupata ushindi kwenye mechi muhimu sana iliyopita. Mechi muhimu sana ambayo inafanya muwe kwenye nafasi nzuri. Msimamo ulivyo uko wazi, mnaweza mkasogea mpaka nafasi ya 5 wakati watu walikuwa wanafikiria mnaweza kushuka daraja. Hii mechi ina maana gani na imechukuliwa kwa uzito gani, na inachagizwa huo ushindani unachagizwa vipi na matokeo yaliyopita?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kama ulivyosema, ni kweli tulikuwa kwenye hali kama hiyo uliyoona, lakini kwa sasa hali ni shwari na kubwa. Sisi mechi hii kwetu ni nzuri kwa ajili kila mtu anaomba mwisho mwema. Kwa hiyo tunakwenda kumaliza kwa kuhitimisha kwa kutafuta pointi tatu, na dhamira yetu kubwa ni kufika kwenye hizo nafasi tano za juu kama vile msimamo unavyoeleza, tukishinda tunaenda mpaka nafasi ya tano au ya sita.
Sawa, hali ya kikosi iko vipi mara baada ya ule mchezo kumalizika, na nini ambacho unaweza kuambia mashabiki wenu ikiwa mechi ya mwisho pia imepata matokeo katika uwanja wa Nyamagana?
Hali ya kikosi kama nilivyotangulia kusema awali, kama iko salama na iko shwari, ndio maana niko hapa na nimesema kambi iko vizuri, inamaanisha wachezaji wako salama na wako vizuri kwa ajili ya mchezo, kwa ajili ya maandalizi tumeshamaliza. Sisi tunachosema kila kitu ni kadiri na ni mipango ya Allah. Kwa hiyo tunawaomba mashabiki wetu, wachezaji wetu wa 12 wajaribu kutuombea dua na waje kwa wingi kutusapoti kwa mechi ya mwisho ili tumalize vizuri na tu celebrate kwa pamoja.
Zungumza na Wanasingida pamoja na mashabiki wote kuelekea mchezo huo, nini cha kuambia tukienda kumaliza msimu?
Kubwa ni kama nilivyotangulia kusema, kama sisi tunakwenda kuhitimisha mchezo wetu wa mwisho, tunahitaji heshima. Kwa hiyo heshima ya timu ni heshima ya mashabiki. Kwa hiyo tunaomba waje kwa wingi, waendelee kutuombea ili tufanikiwe. Kuja kwao kwa wingi kutusapoti, tutapata matokeo ambayo ni ya kwetu kwa pamoja.
Asante. Tuende kwa mchezaji ule, kuzungumzia mchezo wa siku ya kesho, mchezo ambao unahitimisha michezo yote ya Singida kwa msimu wa 2023-24. Kama mchezaji na ukiwa mwakilisha wachezaji mnazungumza nini kuelekea mchezo wa kesho mara baada ya mchezo uliopita katika uwanja wa Nyamagana?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu, tumeweza kumaliza maandalizi yetu salama ya mazoezi ya mwisho ambayo tumemaliza asubuhi. Lakini pengine tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu pia tumeweza kupata matokeo katika mchezo uliopita ambao umetuweka katika nafasi ambayo ni nzuri kiasi. Lakini kingine kwa upande wetu sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kwa sababu mechi ya kesho ni mechi ya mwisho, mechi ya mwisho wa msimu. Kwa hiyo sisi tunataraji tucheze mchezo mzuri ili kuhakikisha tunaweza kupata matokeo ya alama tatu katika mchezo wetu ili kutuweka katika nafasi nzuri zaidi.
Swali?
Sawa, msimu unakaribia kumalizika, kilichobaki ni kidogo sana. Mashabiki mmekuwa nao kwa kipindi kirefu sana, inawezekana wengine wakatokea kesho na wengine wasitokee. Neno lako ni lipi kwa huu msimu, ikiwa mmepitia wakati mgumu sana kuanzia mwishoni mwa mwaka jana mwezi Disemba mpaka tunapozungumza hivi sasa?
La kuambia mashabiki kwamba kwanza tunawapenda na pia tunawapenda kwa sababu support yao imekuwa ni kubwa sana kwetu toka tulivyoanza raundi ya pili ambayo tulikuwa na misukosuko kibao, lakini tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu tuliweza kuivuka kwa namna moja au nyingine, lakini sasa hivi tunaweza kuongelea kwamba tunaendelea katika mchezo wetu wa mwisho, waje kutusupport kwa nguvu, kwa sababu mchezo wa mwisho ndio utaamua zaidi sisi tutakuwa katika nafasi ipi. Kwa wao wakifika, na maana nguvu zao ni zaidi zitatusupport sisi tuendelee kuwa na nguvu ya mechi ya kesho tuweze kushinda.
Baada ya kumaliza mchezo uliopita na matokeo, niliona wachezaji mlishangilia sana. Mlikuwa mnatoa ujumbe gani kwa watu wanaofuatilia pamoja na mechi inayofuata?
Ujumbe ni kwamba kila mchezaji alikuwa ana hamu ya mechi ile ya nyumbani kwa sababu tulitoka kupoteza mechi ya Nani Dar es Salaam na KMC. Kwa hiyo tulikuwa tunajua mechi ambazo zimebaki ni mechi mbili, na mechi ambayo ukiwa katika alama ambayo ilikuwa ni mbaya sana kwa upande wetu, kwa sababu ukifungwa unashuka chini zaidi. Kwa hiyo tulipambana kwa hali na mali ili tuweze kupata matokeo katika mechi iliyopita, ili tuhakikishe katika mechi ya mwisho pia tunaweza kupambana pia tupate nafasi ya nani pointi 3 and then tuweze kusogea juu zaidi.
Najua mchezo uliopita mlipata bonus, na vipi huu? Viongozi wameweka bonus kuelekea mchezo huu wa kesho?
Hapana, ni bonus, ni kitu cha kawaida ameweka, kwa sababu sisi kila mechi huwa tunaidiwa, tukifanya vizuri lazima tuweze kupata angalau pongezi kwa viongozi wetu. Kwa hilo tunasema asante kwa hiyo, kwa tutapambana na sisi tuweze kupata kile ambacho wametuahidia.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe, wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi VOT Media. Tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.